مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. ومن لبس الثوب الجديد فقال: الحمد لله الذي كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة، غفر له ما تقدم من ذنبه. إخوتي في الله، ومن قال حين يسمع المؤذن: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا، غفر له ذنوبه. إخوتي في الله، ومن توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره. إخوتي في الله، ومن قال دبر كل صلاة: سبحان الله 33، والحمد لله كذلك، والله أكبر كذلك، فتلك 99، وأكمل تمام 100 بقوله: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، غفر خطايا وإن كانت كزبد البحر. إخوتي في الله، ومن قال حين يأوي إلى فراشه: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، غفرت له ذنوبه وخطاياه وإن كانت كزبد البحر. إخوتي في الله، من توارى في الليل، أي قام في الليل فقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، ثم قال: اللهم اغفر لي أو دعا، قال صلى الله عليه وسلم: استجيب له، فإن توضأ وصلى قبلت صلاته. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lengo ya kila mu'min ni kwenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsamehe madhambi yake. Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, mmoja kati ya mitume waliopewa umri mrefu duniani, amekuwa katika dawa miaka 950 analingania waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akapata udhia mbalimbali, lakini yale yote aliyoyafanya ikawa Nabii Nuh alayhi salatu wassalam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lilmu'minina walmu'minat. Huyo ni Nabii Nuh alayhi salatu wassalam, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe pamoja na wazazi wake pamoja na waumini wa kiume na wa kike. Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salatu wassalam, kipenzi chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ibrahim, pamoja na kuwa Amepata msukosuko na udhia na mtihani mbalimbali katika dawa, ikafikia mpaka tupo ndani ya moto. Lakini Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ee Mola wangu nisamehe makosa yangu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hiyo ni hali ya kila mu'min, na makosa au madhambi au kuleta istighfar ni kwa njia mbili. Imma njia ya kwanza kutokamana na maasi ambayo mwanadamu ameifanya, na katika njia ya pili ni kutokamana na ibada au majukumu au amri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha yule mwanadamu alafu kisha hakuyafanya namna inavyotakikana. Umeamrishwa wewe kuswali swala tano, kisha haujaswali swala tano, hiyo ni maasi. Umeamrishwa wewe kutoa zaka, na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanastahiki kutoa zaka, kisha usitoe, hiyo ni maasi. Imekuja mwezi wa Ramadhani, wewe ni kati ya wale watu ambao wameamrishwa wafunge, alafu kisha usifunge, hiyo ni maasi. Na hivyo hivyo kuyafanya yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza. Lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu akatuwekea ibada mbalimbali ambayo mtu akiyafanya anasamehewa madhambi yake. Miongoni mwa mambo ambayo au miongoni mwa ibada ambayo Muislamu akiyaleta anasamehewa madhambi yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayesema subhanallahi wa bihamdi mara 100 kwa siku anasamehewa madhambi yake hata kama ilikuwa ni sawa na povu ya bahari. Atakayesema subhanallahi wa bihamdi kwa siku akasema mara 100, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamea madhambi yake hata kama ilikuwa yale madhambi ni nyingi kiasi ya povu ya bahari. Na hivyo hivyo atakayesema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, atakayeleta hii nyiradi, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamea madhambi yake hata kama amekimbia katika uwanja wa vita. Hivyo hivyo atakayesema la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, atakayeleta hii nyiradi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema illa kuffirat anhu khataya walau kanat kazabadi al-bahr, illa Allah subhanahu wa ta'ala atamsamea madhambi yake hata kama ni nyingi kiasi ya povu ya bahari. Na hivyo hivyo atakayekula chakula, hebu tizama wewe umekula chakula, lakini baada ya kula chakula ukasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufira lahu dhunubuhu, unasamehewa madhambi yako. Hii ni huruma aina gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuko nayo kwa waja wake? Wewe umekula chakula, lakini ukamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, pale pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anakusamehe madhambi. Na hivyo hivyo atakayevaa nguo mpya alafu kisha akasema alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwa ghufira lahu dhunubuhu. Baada ya wewe kuvaa ile nguo, wakati unavaa ile nguo ukaleta hii nyiradi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unasamehewa madhambi yako. Na hivyo hivyo atakayesikia muadhin akiadhini, alafu kisha baada ya muadhin akimaliza kuadhini akasema ashhadu an la ilaha illa Allah Wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasula ghufira lahu dhunubuhu. Baada ya muadhin akishaadhini ukaleta hii nyiradi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unasamewa madhambi yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islam, na atakayesema baada ya kuswali swala ya faradhi kisha akasema subhanallah mara 33, na akasema alhamdulillah mara 33, na akasema Allahu akbar mara 33, kisha akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ghufirat khataya, anasamewa madhambi yake. Na hivyo hivyo atakaye kwenda kulala, mtu yuko tayari anataka kupumzika, lakini kabla ya kulala akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ghufirat lahu khataya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukileta hii miradi pale unapotaka kulala unasamewa madhambi yako. Ikhwati fillah, na hivyo hivyo yule mtu ambaye ametawadha, pale unapotawadha ukiosha mkono yako, ile maji inapotoka inapodondoka inatoka na inadondoka na ile madhambi ambayo mkono yako imefanya. Na hivyo hivyo unapoosha uso na ukapitiza maji kwenye masikio na pua na mikono miwili na miguu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukimaliza kutawadha ujue ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusamea madhambi yako, na ile maji imetoka na ile madhambi ambayo ulikuwa umeyafanya. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayeshtuka katika wakati wa usiku alafu kisha akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ukileta hii ni watu wakati ambao umeshtuka katika usingizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kisha ukasema Allahumma ighfirli, baada ya kuleta hii nyaradi, kisha ukasema Allahumma ighfirli, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe, arbaa au utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri ya dunia na akhera, chochote unachokitaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sujiba lahu, dua yako maombi yako inakubaliwa. Fa in tawadda, na ikiwa utasimama kisha ukatawadha ukasali, qubilat salatuhu, ile sala ambayo umesali, yani sala ya sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anakubali ile sala yako. Ikhwati fillah, Kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, pindi tunapoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamea yale madhambi ambayo tumeyafanya au mapungufu ambayo labda imepatikana katika taa, katika ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Majah rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, attaibu min adhambi kama la dhamba lahu, yule mtu ambaye ameleta tauba kwa dhambi aina yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamea na hali yake inarudi kana kwamba hajamuasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikhwati fillah, haya mambo ambayo tumeyataja, lau ikiwa hata moja peke yake utashikamana nayo, hiyo ni kheri kubwa na uilazimu, kwani hii ndiyo matamanio ya kila mu'min anapokwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuondoka katika huu ulimwengu, ila Allah subhanahu wa ta'ala amemsamea madhambi yake. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.